Karibu Mheshimiwa Rais.
Kauli mbiu ya polisi wa Kenya ni utumishi kwa wote, na hivyo basi ili kuonyesha jinsi wanavyotekeleza kazi zao katika kila maonyesho ya kitaifa, askari wanapaswa kufanya mazoezi kwa muda wa mwezi mmoja, huku duru zikiarifu kwamba kila mmoja anatarajiwa kupewa marupurupu ya kuwa nje ya ofisi kwa maandalizi ya sherehe za kitaifa. Lakini sasa hali ni tofauti. Yamkini polisi 241 wamekatalia katika taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa huko Gilgil. Wote walioshiriki sherehe za madaraka wamegoma. Kisa na maana, hawajapewa marupurupu yao licha ya kufanya kazi mwezi mmoja na wiki mbili.
Au askari ya NYS wamelipwa, walilipwa 30 days allowance just before they did their final parade ambayo ilifanyika jana. Kenya Police wamelipwa. Naye askari wa department ya police say dog unit pia wamelipwa. Wao walilipwa 44 34,500 after subtracting some logistics.
Kwa kila askari mmoja alikuwa apewe shilingi 6,000 kwa siku. Hivyo basi askari hawa 241 wanadai kati ya shilingi 40,000 na 50,000 ukishatoa matumizi yao ya vyakula.
Lakini imekuwa hustle and tussle kutoka tulivyotoka kwenye sub counties mwezi wa 4 kufika leo, ambayo alituambia atakuja alafu atulipe. Alivyokuja akatuambia kwamba sasa hakuna pesa. Tukauliza kwamba mbona askari wengine wamelipwa mpaka askari wa NYS wamelipwa. Akakuwa mkali akatuambia sisi tutafutwa kazi sababu tumeitisha pesa.
Polisi wakidinda kurudisha bunduki zao wakidai kwamba katu hawatofanya hivyo hadi wapewe haki zao.
Kilio chetu ni kwamba tulipwe tu, isiwe kama norm kama ya kawaida kila siku. Manake 2010 2011 askari walifanya operation North Pokot. Askari ya polisi walilipwa 60,000 after 2 months. Askari ya AP waliletewa voucher wakasign 6,000. Wakaambiwa hiyo ni transport na sabuni.
Huku polisi wa utawala wakilalamika, msemaji wa polisi wa utawala Samuel Arachi amekanusha madai kwamba askari hao wanastahili kupewa marupurupu yao, akidai kwamba hilo kwao ni jambo geni. Je, ni nani msema kweli? Na hatma ya askari hawa 241 ni ipi? Lulu Hassan, Citizen Nipashe.